Yes, bana mambo vipi? Jambo na karibu Media, kitu chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumegena hivi sasa kwenye mitandao ya jamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma na kumake mjadala mingi sana. Lakini baada ya mwanadada Zuchu bana all the way from Zanzibar, msanii kutoka Wasafi, kushangaza baadhi ya mashabiki na kuzua mijadala mingi sana kutoka jamii baada ya kuonekana kwamba ameshare vipimo vya HIV kwenye ukurasa wake wa Instagram bana, upande wa Insta story. Hii ni baada ya kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba kwa mitandao ya kijamii hivi sasa kumekuwa na habari ambazo zinaripoti juu ya mwanadada Zuchu bana kutengenezewa mazingira na baadhi ya mashabiki kutaka arudiane na bwana mkubwa Diamond, licha kuwa wanafahamu ya kwamba mwanadada huyu alisha kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba ni ngumu sana yeye kurudiana na Diamond na kusema kwamba kwa mambo ambayo amemfanyia Diamond kiukweli itoshe tu kusema kwamba inatosha, na amezungumza kusema kwamba ameamua kuachana na Diamond ili kufunua ukurasa mpya, kwa maana kwamba anataka sasa kuishi maisha yake bila kumtegemea mtu yeyote, kwa maana kwamba amechoka mwanadada Zuchu kuitwa king'ang'anizi kila siku mtandao kijamii, neno ni moja tu, mwanadada Zuchu ni king'ang'anizi, king'ang'anizi, king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond bana. Kwa hiyo mwanadada Zuchu ameona sasa awaoneshe mashabiki ya kwamba ana uwezo wa kuishi maisha yake binafsi. Sasa baada ya yote bwana kuendelea kutoka jamii, watu wakawa wanasema kwamba ni ngumu sana mwanadada Zuchu kuishi bila Diamond na kudai ya kwamba yataisha tu haya ambayo yanaendelea hivi sasa, na wengine kuhisi ya kwamba huenda kwa wilaya bwana wamekuwa wakitengeneza hizi rumors ili waweze kujipatia umaarufu, lakini kuna wengine ambao walikuwa wanazungumza kusema kwamba ugomvi wa Diamond bwana na mwanadada Zuchu ameamua kuutengeneza ili kuzima na kuipoteza kabisa ile bwana mkubwa Alikiba anajulikana kwa jina la Clown FM pamoja na Clown TV ambazo alizitambulisha siku kadhaa zilizopita na kusema ya kwamba Diamond amekuwa akitumia ugomvi wa Zuchu na amini yeye na Zuchu kutengeneza mazingira ya kugombana, lengo na nia kumpoteza bwana mkubwa Alikiba ili kutengeneza mazingira ya kuendelea kukuza media yake inajulikana kwa jina la Wasafi Media, ambayo inaonekana hivi sasa kulikuwa kuna competition kubwa sana baina yake yeye na bwana mkubwa Alikiba tokea afungue hiyo Clown Media bwana, kitu ambacho kina make mjadala mingi sana juu ya hayo ambayo yanaendelea hivi sasa kwa mitandao hiyo ya kijamii. Sasa baada ya yote kuendelea kwa mitandao hiyo ya kijamii, tunaona siku ya leo bana kwenye ukurasa rasmi wa mwanadada Zuchu ameshare vipimo vya ukimwi na kuambia baadhi ya mashabiki zake kwamba kama wanataka yeye aweze kurudiana na Diamond Platnumz, anamtaka Diamond na yeye pia aingie hospitali kutengeneza mazingira ya kupima vipimo vya HIV ili waweze kurudiana, na kusema ya kwamba nimeamua kufanya hivi nikiwa na maana ya kwamba nataka mashabiki zangu mjue ya kwamba haya ambayo nimeyafanya sikuyafanya kwa makusudi na wala sikuyafanya kwa kutengeneza mazingira ya kutaka nyinyi mnione mimi labda nimeamua kufanya hivi kwa sababu naweza kuishi maisha yangu. No, nimeamua kufanya hivi ili kutengeneza mazingira ya afya yangu kuwa njema, na ndio maana nimeamua kutengeneza mazingira ya kupima ili kila mtu aone kwamba sasa hivi afya yangu ipo katika hali gani, na hata mimi mwenyewe pia nilitamani kujua kwamba sasa hivi afya yangu ipo katika hali gani, kwa sababu mahusiano ambayo nilikuwa nayo yalikuwa ni mahusiano ya mateso, manyanyaso na vile vile mahusiano ya usaliti. Nilikuwa nasalitiwa tena na watu wangu wa karibu sana, na nadhani mnakumbuka kwamba nilishawahi kuposti kusema kwamba kulikuwa kuna mwanamke ambaye yupo katika saidi ya pili ambao kulikuwa kuna malumbano baina yetu sisi na wao, ilikuwa akimtaka kimahusiano kabisa Diamond na kumlazimisha wawe wote kimahusiano. Sasa message ile baada ya kuifuma bana, kiukweli moyo wangu ulikata tamaa sana na kuamini kwamba Diamond ni mtu ambaye anatumiwa na baadhi ya watu pamoja na mashabiki pamoja na familia yake ili kunichafua mimi kwa mitandao ya kijamii, na ndio maana ameamua kutengeneza mazingira ya kunionyesha dhahiri ya kwamba kuna mwanamke ambaye yupo katika side ambayo sisi tulikuwa tuna ugomvi nao, anamtaka kimahusiano, na inaonekana kwamba kama vile Diamond anaweza kutoka naye kimahusiano kutokana na hayo ambayo yalikuwepo, kutokana na yeye kushindwa kumblock mwanadada huyo, kwa maana kwamba tayari ilikuwa ni muda mrefu amekuwa akimsumbua kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba anamtaka kimahusiano bana, kitu ambacho kinaendelea kumake mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Zuchu kuachia hiyo caption na kumaanisha kwamba huyu mwanamke ambaye anamtaka Diamond ambao wapo karibu ni mwanamke bwana mkubwa Harmonize. Hapa anamzungumzia mwanadada Posh Queen ambaye walikuwa wakirushiana maneno wiki kadhaa zilizopita juu ya haya ambayo yanaendelea. Ndio maana mwanadada Zuchu ameamua kushangaza walimwengu na kuibua mijadala kwa mitandao ya kijamii baada ya kwenda kucheki afya yake, kupima bwana ukimwi, na kusema kwamba endapo kama mashabiki wanamtaka yeye aweze kurudiana na Diamond, basi inatakiwa Diamond sasa aingie hospitali na pia ashare majibu yake ya HIV public, kila mtu aone, na hapo huenda ikawa labda mwanadada Zuchu akarudisha moyo wake nyuma na kumrudia bwana mkubwa Diamond. Lakini kama itashindikana hilo, basi sidhani kama mwanadada Zuchu anaweza kurudia na Diamond kwa hili ambalo amelizungumza bwana. Ikumbuke kwamba siku ya jana mama mzazi wa Zuchu Bibi Khadija Kopa, nguli wa muziki ameondoka taarabu huko visiwani Zanzibar, alimchana makavu bwana mkubwa Diamond na kumwambia kwamba ni ngumu sana yeye kurudiana na mwanadada Zuchu kwa hivi sasa hadi pale ambapo atakapotangaza kusema kwamba atamuoa mwanadada Zuchu, na ndipo hapo ambapo mama mzazi wa Zuchu atakubali kumwachia Zuchu arudi mikononi kwa bwana mkubwa Diamond na kusema kwamba hawezi tu kutangaza tu mdomoni, inatakiwa aje huku huku Zanzibar afunge naye ndoa, atakapoondoka naye hapo anapovuka bahari awe tayari ameshamuoa. Hapo sasa ndio nitaamini kwamba ni kweli Diamond ana nia ya kuwa na mtoto wangu, lakini isivyokuwa hivyo basi sidhani kama nitaweza kumruhusu Zuchu arudi tena mikononi kwa bwana mkubwa Diamond. Lakini kwa upande wa mama mzazi wa Diamond, hapa anamzungumzia Mama Dangote aka Bi Sandra, amezungumza kusema kwamba hata kama Zuchu asiporudi mikononi kwa Diamond, kwanza ndo vizuri, kwa maana kwamba Diamond anatakiwa aishi maisha yake hivi sasa ya kujipambania katika zima la kuinua uchumi wake. Na ikumbuke tu siku ya jana kulikuwa kuna picha ambazo zinasambaa kwa kijamii baina ya Diamond na mamake mzazi wakiwa na furaha kubwa sana. Hii ni kutokana na mwanadada Zuchu bana kuondoka mikononi kwa bwana mkubwa Diamond, ambapo mama yake na Diamond amekuwa ni mtu ambaye akilitaka hilo swala kwa muda mrefu sasa limetimia, na ndipo hapo ambapo akaamua kushare video pamoja na picha kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba kama vile ana furaha juu haya ambayo yanaendelea bwana. Kwa hiyo hii vita bwana baina ya Diamond bana na mwanadada Zuchu kiukweli inaendelea kulindima kila siku mtandao wa kijamii, kwa sababu kumekuwa na mapya ambayo yanaibuka juu haya ambayo yanaendelea. Lakini kama nilivyokuambia hapo mbele wangu wa media kwamba mwanadada Zuchu ameamua kuyashangaza watu baada ya kuingia kwenye vipimo vya HIV, lengo na nia ili kujua afya yake, na kusema kwamba ameamua kutengeneza mazingira ya kufanya hivyo ili kufahamu afya yake, kwa sababu mahusiano ambayo alikuwa nayo yalikuwa ni mahusiano ya mateso, manyanyaso na usaliti. Ndio maana ameamua kutengeneza mazingira ya kupima afya yake ili aone kama yu mzima au la. Lakini anashukuru Mungu ya kwamba afya yake ni nzima, na kusema kwamba ili aweze kurudiana na Diamond basi mashabiki wanatakiwa wamforce Diamond aendelee kupima vipimo vya HIV na pia ashare kwa mitandao ya kijamii. Ndipo hapo ambapo huenda mwanadada Zuchu akarudisha moyo wake nyuma. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaendelea kumake mjadala mingi sana juu ya hilo ambalo linaendelea. Nasema kwamba hiki ambacho akifanya mwanadada Zuchu kitaweza kumfanya Diamond bana aweze kumrudia au ni ngumu sana Diamond kurudiana na mwanadada Zuchu. Na je, unaamini ya kwamba Diamond na Zuchu wao hawa wamegombana au wanatengeneza ili beef ili waweze kukuza career ya muziki? Drop your comment hapo chini tupatane video ya home enjoy matufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo update nyingine. Kazi ambayo tuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusaidia nasi kwa kubonyeza kwa subscribe, pia kwa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo mpaka tumefikia. Tunakushukuru kwa time yako na tunakwambia kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo update nyingine kazi ambazo kuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusaidia nasi kwa kuendelea kupata mfululizo wa habari zetu zote za wasanii mbalimbali ambazo nawapenda kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Back nasi for more up.